Yanayoweza kumpata mwanamke anayejihusisha na ngono na wanaume wengi.
Mtazamaji wetu wa Tyson TMI, tunakushukuru kwa sababu umeendelea kutufuatilia katika YouTube channel yetu ya Tyson TMI, lakini pale Instagram Tyson_TMI, Twitter Tyson TMI, Facebook Tyson TMI. Basi leo nitakufundisha kuhusu madhara yanayoweza kutokea baada ya kuwa mwanamke amejihusisha na mapenzi ya wanaume wengi. Madhara yanayoweza kumpata mwanamke baada ya kujihusisha na mahusiano, yani mapenzi, kufanya tendo la mapenzi na wanaume wengi. Inajulikana kabisa katika society wanawake wengi wamekuwa na mijadala tofauti tofauti na mara nyingi wamejipatia moyo, na mimi naunga mkono kwa kusema kwamba kile ambacho mwanaume anaweza kukifanya basi mwanamke anaweza kukifanya mara 10 zaidi au mara 20. Sijui kama ni kweli ukija kwenye mambo mengine, mfano sijui kama jamii inaweza kulipokeaje suala la mwanamke kujihusisha na mapenzi ya wanaume wengi kama ambavyo wanaume wanajihusisha na mapenzi ya wanawake wengi. Sijapata muda wa kutafuta madhara ya wanaume kujihusisha na mapenzi ya wanawake wengi, lakini siku ya leo nitakuletea tu madhara ambayo yanaweza kumpata mwanamke anayeweza kujihusisha na mahusiano ya wanaume wengi. Watu wengi wamekubaliana, sana sana wataalam, kwamba kuna madhara mengi ambayo yanaweza kumpata mwanamke ambaye anaamua kutanua miguu kwa wanaume wengi, na hii inaweza ikamwathiri kihisia, maana emotional, lakini pia ikawa na athari katika mwili wake physical, ili pia ikawa na athari katika akili yake, mental repercussions na vitu vingine kama hivyo. Na Tyson TMI imetutafutia baadhi ya madhara ambayo mwanamke anaweza kuyapata. Dhara la kwanza ni uwezekano wa kupata kansa ya kizazi. Ni rahisi sana mwanamke anayejihusisha na mahusiano ya wanaume wengi kupata kansa ya kizazi, awe anatumia kinga au hatumii kinga. Ni rahisi kupata kansa ya kizazi kwa sababu ya kufanya ile sehemu ya kizazi, maana ndiyo inayotumika kwenye shughuli kama hizo, kuichosha na kuipatia shughuli ambazo kwa namna moja au nyingine zinaizidi.
Sehemu inakuwa bizi, utafikiri imeajiliwa na bosi mkali.
Kwa sababu sasa inafanyika kuliko kawaida ambavyo ilipaswa labda mtu afanye na mume wake na mtu mmoja na vitu kama hivyo. Lakini pia dhara la pili ni uwezekano wa kupata magonjwa ya zinaa ikiwemo virusi vya ukimwi au ukimwi. Ni rahisi sana mwanamke anayejihusisha na mapenzi ya wanaume wengi kupata maambukizi ya magonjwa ikiwemo virusi vya ukimwi. Maana kuna tabia moja ya wanaume, mwanaume akijihusisha na mwanamke kwa mara ya kwanza anaweza awe mwangalifu kwa kutumia kinga, let's say condom, lakini akisharudia mara ya pili au mara ya tatu, pia huu ni udhaifu kwa wanawake wengine. Hata bila kupima huwa wanaaminiana, na sio mahusiano yote ambayo watu hupima.
Tafiti zangu mtaani zinaonyesha kwamba wanawake mara ya kwanza kwanza huwa wanakuwa na ujasiri wa kuuliza kinga iko wapi. Utamsikia mwanaume, kwa hiyo niamini au? Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa sababu wanaume ni vichwa, basi mwanamke anaamua anyamaze tu. Lakini pia kuna wanawake wengine pia nao huwa hawapendi kutumia kinga. Na mwingine atakwambia kondomu inanisumbua sana, sijui inaniletea shida, sijui kwenye tumbo na vitu kama hivyo. Na wanaume wengi wajanja huwa wanawakimbia wanawake wa namna hiyo, maana sio rahisi pia mwanamke kukubali kwenda hivyo hivyo bila kondomu kama yuko salama.
Na kwa sababu hawachukui muda wa kupima, basi hii inaweza kuwaletelezea magonjwa. Na kwa sababu huyu mwanamke yeye anajihusisha na mahusiano ya wanaume wengi, yupo kwenye hatari ya kupata magonjwa kama hayo, maana hawajui wanaume huko watakuwa kila mmoja ana historia yake nyuma. Lakini pia dhara ya tatu ni kupata mimba ambazo haujapanga, kwa sababu nimeeleza kwamba ni rahisi sana mwanamke na mwanaume waliofanya mapenzi kwa muda mrefu kuaminiana na kufanya bila kinga ni hatari. Mimba ni jambo zuri, lakini kama mimba haijapangwa nafikiri ni habari mbaya.
Dhara la nne, katika uwanja wa dini, uwanja wa kiroho, watu wataalam wa theolojia na watu wa masuala ya imani wanasema kwamba kuna wakati mwingine sio vizuri kujihusisha na masuala ya mapenzi, maana unaweza kukutana na watu ambao wana roho ambazo sio nzuri. Kuna watu ambao wana mizimu, kuna watu ambao wana roho chafu, kuna watu wenye mapepo, lakini kuna watu ambao wana mikosi pia. Sasa kwa sababu mwanamke huyu atajihusisha na wanaume wengi, sio rahisi kumtambua huyu ndio mwenye shida ya giza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo atajikuta pia na yeye anajikuta kwenye shida. Lakini pia hii inaweza kutokea pia kwa wanaume. Dhara ya tano, wanaume wana tabia moja. Mwanaume akitembea na mwanamke ni rahisi kumwambia mwanaume mwenzake, na hata wakati mwingine akamwalika au akamwambia tu, bwana, hapo panaingilika, hapo panaingilika.
Au wakati mwingine unaweza kukuta wale wanaume ambao hawana uwezo wa vifua vya kutunza maneno, sasa labda vijiweni au sehemu nyingine, wakajikuta wanaongea uzuri wa wasichana ambao waliwahi kutembea nao. Sasa bahati nzuri unayemwongelea anafahamika na ukasema uzuri, kwa hiyo hii pia inakuwa ni kivutio cha kuwafanya hawa wanaokusikiliza nao wakatafute huo uzuri. Utasikia mshikaji wangu uzoefu wake huyu, amezaliwa pwani mzee. Kwa hiyo mwanamke anaendelea kuathirika zaidi kwa kuongeza idadi kubwa ya watu ambao wanatembea nao.
Lakini dhara la sita, sababu mwanamke huyu ana tabia ya kulala na wanaume wengi, anaweza akajikuta analala hadi na waume za watu. Na ukilala na waume za watu, Waswahili wanasema kwamba mume wa mtu sumu. Sasa ukilala na mume wa mtu ni sawa umelala na sumu. Kwa hiyo kuna wakati inaweza ikakuwia wakati mgumu sana. Vijana wanasema bwana, inabidi tunatembea na maziwa, lakini hii sumu ya aina hii huwa haizuiwi na maziwa. Let's say umetembea na mume wa mtu alafu mke wake akajua. Kwa hiyo unaweza ukaleta ugomvi na hatari mbaya ambayo inaweza isitatulike kwa wakati au ikaleta madhara mengine ambayo hayakutegemewa. Nimewahi kushuhudia mwanamke aliyemchoma mwanamke mwenzake kisu kwa sababu alikuwa anatembea na mume wake. Kwa hiyo hii sio nzuri. Lakini pia dhara nane, kufanya tendo la ndoa na wanaume tofauti tofauti, maana pia wanaume nao wana maumbile tofauti tofauti, yanaweza kutengeneza makovu kama sio majeraha kwenye via vya uzazi, na hii kaleta shida kwenye mfumo wa uzazi. Lakini pia dhara la tisa ni madhara yanayoweza kutokana na kibofu. Kibofu kina muunganiko mzuri na via vya uzazi. Kwa hiyo wakati mwingine ile kasi ya kuendelea kufanya mapenzi na watu tofauti tofauti na kwa mida tofauti tofauti inaweza ikaleta shida kwenye kibofu cha mkojo. Na
Dhara la 10, unaweza ukajikuta unapata majina mengi mabaya ambayo yanaweza kuchafua jina lako. Ni rahisi sana mwanamke anayefungua miguu kwa wanaume kupewa majina na jamii ambayo sio mazuri na yanachafua sifa yako. Tumewahi kusikia wanawake wakiitwa CD. Ukiitwa CD, sio CD ile ya kuweka kwenye deki au kuweka kwenye kompyuta na ukacheza, lakini ni kifupi cha changudoa. Majina kama kicheche, majina kama chawote, majina kama malaya na vitu vingine kama hivyo. Ni rahisi sana kwa wanawake kupatiwa majina kama hayo machafu, lakini sio wanaume wanaofanya au walio na tabia kama hizo. Mimi sijui kwa nini, lakini ndivyo mfumo wa jamii yetu ulivyo. Kwa hiyo mwanamke unayejihusisha na mahusiano na wanaume wengi utajikuta unapatiwa majina kama hayo ambayo mwisho wa siku yatakufanya uweze kuona aibu na kujikuta mtu usiyekuwa na maana kwenye jamii inayokuzunguka. Dhara la 11 ni matokeo hatari sana. Kwa nini nasema matokeo hatari sana? Kwa sababu kila kitu huwa kina matokeo yake mwishoni. Ndiyo, mwanamke amechagua kujihusisha na mahusiano ya wanaume wengi, na yeye ni mama huruma, anampatia huyu, anampatia huyu na anampatia huyu, lakini kuna wakati unafika kwa mtu ambaye ungetamani uweze kudumu naye katika mahusiano, maana wanawake pia hufika sehemu ambapo wanaweza wakawa na interest na wakawa na upendo wa dhati kwa watu.
Hii muda mwingine huwa inachochewa na ahadi za wanaume. Wanaume wakimtaka mwanamke anaweza kutoa ahadi hata ambazo hawezi kuzitimiza na maneno mazuri sana. Sasa kwa sababu wanaume wana uwezo wa kuteka akili za wanawake, sasa anamfanya huyu mwanamke anafikiri Kwamba bwana, aisee, sasa hivi kati ya wanaume wote ambao nishawahi kupata, sasa ndo nimepata mwanaume mstaarabu. Kumbe ndio umepatikana. Sasa inamfanya mwanamke anabadilisha akili, anaanza kumpenda huyu. Na tatizo la wanawake ni moja, akipenda amependa kweli.
Sasa kwa sababu wewe umekuwa na tabia hiyo, unafika kwa mtu ambaye let's say unataka kutulia, alafu yule mtu anakuona kama malaya na anakuona kama kicheche, anakuona kama mtu usiyefaa, anakuona kama mtu ambaye hata huna maana, wewe ni mtu tu wa starehe. Kwa sababu kama nilivyosema, wanaume wao hualikana wakati ambapo wanagundua kuna cha wote sehemu. Kwa hiyo wakati wewe akili za mwanamke sasa zinaanza kumpenda huyu mtu ambaye alikuwa na nia ya kumtumia tu na kumuacha, kwa sababu ndivyo ambavyo ameambiwa na yeye mwenyewe pia amekuona mwelekeo wako huko hivyo, wakati yeye akili zake zimejikita katika kukutumia tu kwa muda mchache, lakini mwanamke unajikuta umempenda na umefungua moyo wako kwake. Hii ni shida sana, kwa sababu itamletea mwanamke huyu stress, itamletea mawazo, na hata wanawake wengine pia huwa wanaishia kuwa vichaa au wehu kwa sababu ya kudhurumiwa hisia za dhati ambazo alikuwa amezimanisha kwa mtu fulani ambaye huyu mtu yeye hata alikuwa hana wazo la kuweza kudumu na wewe kwenye maisha yake. Lakini dhara la 12 ni uraibu wa ngono. Waingereza wanasema sexual addiction. Mwanamke anayejihusisha na mahusiano ya wanaume wengi anajikuta anakuwa mraibu katika uwanja huo wa ngono, na kwa sababu sasa amekuwa mraibu katika hilo, sio rahisi yeye kuchukua hata siku moja bila kupata hilo ambalo amelizoea kulipata. Kwa hiyo atajikuta kila siku kama hatakuwa na mtu ambaye anaweza kumpatia mahitaji, ambapo pia sio rahisi watu kama hao kuolewa, sio rahisi sana, ingawa tumewashuhudia wengi wakiolewa na wakiwa mama wazuri na wakiwa wazuri baadaye, baada ya kuwa wamebadilika.
Pale ambapo wengine wanachagua kujiingiza kwenye masuala ya imani na kukutana na Mungu na Mungu akawabadilisha moja kwa moja. Maana usipobadilishwa na Mungu unaweza ukajikuta kesho tena umeirudia ile ile tabia ya zamani uliyoizoea. Kwa hiyo mpaka ubadilishwe na Mungu.
Lakini sio wote pia wanaweza kubadilika, niweke hilo angalizo, sio wote wanaweza kubadilika. Lakini sasa huyu mtu ambaye amezoea kuwa na wanaume wengi anajikuta anakuwa kwenye hali ambayo hawezi kulala bila kufanya ngono, na hii ni hatari sana kwa afya na inaweza kusababisha madhara ambayo tumetoka kuyaongea hapo mwanzo. Lakini dhara 13 litakuwa la mwisho leo, ni madhara yatokanayo na madawa ya uzazi wa mpango. Madhara yatokanayo na uzazi wa mpango. Wanawake wengi wameshindwa kupata watoto kwa sababu ya kutumia madawa. Wengine wametumia sindano, wengine wametumia vitanzi, wengine wametumia golori wakaingiza kwenye uke wao. Lakini pia kuna wengine wanameza vidonge vinaitwa P2, hivi vinazuia mimba ndani ya masaa 72 baada ya kuwa watu fulani wamefanya ngono. Sina maana kwamba nakufundisha kama ulikuwa hujui utumie, lakini matumizi ya vidonge vya kuzuia mimba na matumizi ya madawa yote yanayozuia mimba au yanayopanga uzazi yana madhara kwenye miili ya binadamu. Mimi ninayeongea hapa ni shuhuda ya wanawake wengi sana ambao wanateseka kupata watoto leo kwa sababu walitumia madawa hayo. Lakini pia kuna wengine walisababishiwa madhara mengi, wakaletewa kama pressure na afya, vitu kama hivyo. Sasa huyu mwanamke ambaye anajihusisha na mahusiano ya wanaume wengi, kuna wanaume probably lazima atakuwa anaenda nao au atafanya nao ngono bila kutumia kinga. Kwa hiyo, na kwa sababu hayuko tayari kuacha hilo tendo na hayuko tayari kuchuja, maana ukishapata mimba sasa unapaswa upumzike na vitu kama hivyo, na hata hamu, muda mwingine kuna mimba zingine zinafanya hata hamu ya ngono inaisha. Kwa hiyo wanawake wengi wanajaribu kuziepuka, na wanaziepukaje na wakati tayari wana wapenzi ambao hawawezi kutumia nao kinga? Njia ambayo wanaitumia ni ya kutumia hayo madawa ya uzazi wa mpango, na mwisho wa siku yanawaletea madhara. Ninafahamu unayo mengi ambayo sikuyataja hapa na yanaweza kusaidia msomaji au msikilizaji ambaye anatusikiliza na anatufuatilia. Ni kuombe tu kwamba chini ya
Hapa unapotazama, hebu weka comment yako, weka swali lako, lakini pia weka na madhara mengine pia ambayo yanaweza kumpata mwanamke ambaye anajihusisha na mahusiano ya ngono na wanaume wengi.
Ifahamike pia na kutambulika kwamba maoni na maneno haya ambayo umeyasikia ni msimamo wa mtu binafsi na sio msimamo wa Tyson TMI ambao ni crew inayojumuisha watu wengi.
Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube. Hapo chini kuna maneno yameandika subscribe, bonyeza, alafu itatokea kengele. Hiyo kengele ibonyeze ili wakati ambapo tutaweka vitu vipya uweze kutaarifiwa na kujumuika pamoja nasi.